Katika ufalme wa Mungu ni mtu binafsi, yeye na Mungu.
In the kingdom of God, it is personal. It is you and God.
Maneno ya Mungu si kwa sababu ya mume au mke.
The words of God is not because of a couple.
Kila mtu ameitwa na Mungu peke yake,
Everyone has been called by God by yourself.
na utasimama mbele za Mungu peke yake, na utatoa hesabu peke yako.
And you shall stand before God alone. And you shall give your account alone.
Watu wengi wanajidanganya, tumeingia kanisani watano, tunadhani tutaenda pamoja, utaenda peke yako na utatoa hesabu peke yako.
Many people lie to themselves. We have come to church twice. We shall go together. You will go alone. And you shall give account alone.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wengi wanajidanganya.
So many people are lying to themselves.
Unaweza kuwa mama na umebeba wa mtoto, na yule mtoto anafariki kwa tumbo na mama anafariki, hawawaziki pamoja.
You can be a woman and you're carrying a child. And that child dies in the stomach. And also the woman, the mother dies. They are never buried together.
Wanatoaga mtoto kwenye tumbo, wanamweka kando yake, wanazika na mama wanazika.
They are always separated and they are buried differently.
Ulikuja peke yako, utarudi peke yako.
You came alone and you shall go alone.
Sio kundi,
It's not a crowd.
sio kundi.
It's not a crowd.
Wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya kundi.
Some people have forsaken God because of being crowd.
Wengi wamemwacha